Naam, kwingineko ni kuwa afisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta imekosoa serikali kwa madai ya kuwanyima mgao wa bajeti kinyume na sheria ya malipo ya kustaafu ya rais. Kwenye taarifa iliyosomwa na msemaji wa Kenyatta Kanze Dena, afisi hiyo ilisema serikali haijatuma hata senti moja ya mgao wa bajeti ya shilingi milioni 503 katika mwaka huu wa kifedha na kumlazimisha aliyekuwa rais kutumia pesa zake mwenyewe kugharamia shughuli za afisi hiyo.
Katika hatua inayokisiwa kuwa isiyo ya kawaida, afisi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta imejitokeza kimasomaso kulalamikia kile ilichotaja kuwa kughadhabishwa kwake na Ikulu. Msemaji wa afisi ya rais huyo mstaafu Kanze Dena amesema kati ya shilingi milioni 655 ya fedha zilizotengwa katika bajeti ya mwaka 2022-2023, afisi hiyo ilipokea shilingi milioni 28 pekee kama marupurupu, fedha ambazo zilitumiwa kugharamia ziara za humu nchini na ziara mbili rasmi za nje. Na je, shilingi milioni 503 zilizotengewa afisi hiyo katika kipindi cha fedha cha mwaka huu?
The year is ending without the office having any access to this allocation. The total amount for the 2 years that we have not had access to this approximately 1 billion Kenya shillings.
Alipokabidhi mamlaka kwa Rais Ruto katika uwanja wa Kasarani na kwamba bado hajapatiwa mengine mapya.
And then the conversation froze. To date, no discussions have been revived. We don't know if the cars were purchased or not.
Suala la aliyekuwa mama taifa Mama pia walisema hatua ya kutopatiwa afisi faafu ya kuhudumu kwa rais mstaafu ilimlazimu kutafuta afisi yake binafsi ambayo alikarabati mwenyewe.
A formal letter was written to State House requesting valuation of the office that was identified by the former President Kenyatta as suitable for him to carry out his duties. However, the office did not receive a response on the issue, and instead, the communication that the office received was via message, text message, by the then in charge, Mr. John Makumi. And in his statement, he indicated the estimates of the property in question.
Afisi hiyo aidha imesema hali hiyo inakiuka sheria ya malipo ya kustaafu kwa rais nambari 11 ya mwaka 2003. Yusuf Farah, Darubini.